9 tuanze somo la leo. Karibu utusomee hapo, mtumishi wa Mungu.
Kitabu cha Ayubu 22:29.
Ndiyo.
Hapo watakapokuangusha utasema, kuna kuinuka tena, naye mnyenyekevu Mungu atamwokoa.
Ndiyo. Anasema hapo watakapokuangusha ndipo utakaposema, naye mnyenyekevu Mungu atamuinua. Hebu sema kwa jina la Yesu. Nataka kumaanisha, sema kwa jina la Yesu. Ninaamini na ndivyo itakavyokuwa. Kuna kuinuka tena katika maisha yangu katika jina la Yesu. Sema amen. Asifiwe Yesu Kristo. Naomba nikufundishe vichochezi vikuu vitano vya kuinuka tena. Vichochezi vikuu vitano vya kuinuka tena vinachochea maisha yako kuinuka tena. Utaenda spidi. Vitano. Kichochezi namba 1, roho ya unyenyekevu. Roho ya unyenyekevu. Anasema hapo atakapoangusha ndipo atakaposema, naye mnyenyekevu Mungu atafanyaje? Naye mnyenyekevu Mungu hufanyaje? Naomba kanisa tutoe ushirikiano. Naye mnyenyekevu Mungu hufanyaje? Maana yake there is an administrator there. Kama mtu ana kiburi Mungu atamshusha, ila mnyenyekevu Mungu atamuinua. Kabla ya kuinuka utangulia unyenyekevu. Kabla ya kupata pesa utangulia unyenyekevu. Kabla ya cheo utangulia unyenyekevu. Kabla ya ndoa utangulia unyenyekevu. Kabla ya kuitwa mama utangulia unyenyekevu. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani mtu ameingia kwenye magoti, ameomba, ameomba, Mungu, Mungu nifanyie tu muujiza, nataka katoto kamoja tu kamchongo. Mitandao yote imejaa katoto mimba, anapiga mpaka tumbo liko nje. Hii wewe ni wa kwanza kuzaa? Ni kukosa unyenyekevu. Kitu cha Mungu na kitunzi, yaani hiyo ni kujionyesha, ni kiburi. Roho ya unyenyekevu itampa mtu kuinuka tena. Si kuna mtu mmoja ananielewa? Maanake mtu anayetaka kuinuliwa zaidi na kuendelea kuinuka na kuinuka na kuinuka na kushinda vikwazo, ahakikishe anajitrain kubeba roho ya unyenyekevu ndani yako. Unyenyekevu ni maisha, sio kweti. Kuna watu wakiwa hawana pesa ni wanyenyekevu, wasipate sasa. Kuna watu hawana waume ni wanyenyekevu, waolewe sasa. Ndio kiburi kinaanza kuinuka. Mungu analivunja vunja hilo lidoa. Anasema hapo watakapokuangusha ndipo utakaposema kuna kuinuka. Naye mnyenyekevu, naye mnyenyekevu, naye mnyenyekevu. Manake Mungu anakagua unyenyekevu kabla ya kukuinua. Asifiwe Yesu Kristo. Kwa hiyo unyenyekevu ni ngazi ya kuinuka tena. Maana yake ni kwamba kama ulikuwa na vitu ukavipoteza, ulikuwa na kazi ukaipoteza, ulikuwa na nafasi ukaipoteza, ulikuwa na maisha ukaipoteza, Mungu akakushusha, usifosi kuinuka. Mwambie Baba, niumbie moyo wa unyenyekevu. Mungu nitengeneze niwe mnyenyekevu. Mungu ninashuka chini, naacha vyote. Uinuliwe wewe Yesu Kristo, utukuzwe wewe Yesu Kristo, upewe sifa wewe Yesu Kristo, wewe unayeweza mambo yote, ninyenyekeze. Saa kiburi kikiondoka, unyenyekevu unakuinua. Kuna mtu mmoja anaongea naye. Manake mwenye unyenyekevu anapata favor, upendeleo. Hujawahi kusoma kwenye ile Mithali 31 ngapi? 30 nafikiri. Anasema kiburi hudanganya, Asifiwe Yesu Kristo. Manake mnyenyekevu ndiye atakayesifiwa. Manake unyenyekevu umebeba sifa nyuma. Huyu ni mbaya, lakini ni mnyenyekevu, apewe hiyo kazi. Hajasoma sawa, lakini kwa unyenyekevu unaweza kumwambia nenda, akaenda, njoo, akaenda, kaa, akakaa, simama, akasimama. Atainuliwa huyu mtu. Kwa hiyo tunapomaliza mwezi wa sita, tunaingia mwezi wa saba, tumekuwa na neno la mwezi kwamba ni mwezi wetu wa kuinuka tena. Nenda, unapoondoka kwenye ibada ya leo, naondoka na roho ya unyenyekevu na Mungu atakuinua. Ni swala la muda tu, utainuliwa katika jina la Yesu. Wewe anza kunyenyekea, jifanye mjinga. Alafu unyenyekevu sio ujinga, unyenyekevu ni akili. Unyenyekevu sio ujinga, unyenyekevu ni kwenda mahali ambapo wenzako wenye kiburi hawajafika. Unyenyekevu ni kupanda ngazi zilizowashinda wenzako. Unyenyekevu ni kwenda kwenye meli ambazo wenzako wanaziona ni mbali, wewe unaenda. Unyenyekevu ni kuwatangulia waliosimama pale mbele, uko nao, wanakuona uko nao, lakini unapobeba unyenyekevu umeshawatangulia. Unyenyekevu ni kufika kesho kabla ya kufika kesho. Maana yake ni unyenyekevu na tabia ya kukutangulia mahali ambapo haupo. Kinakaa kikao cha baraza, tunamtafuta mwanamke fulani, huyu tukijaribu kutazama sifa zake ni kama ziendane na huyu ana sifa nzuri, lakini huyu amekosa unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unyenyekevu uko katika maeneo makuu mawili. Moja, unyenyekevu wa kuomba kwamba Baba, kwa jina la Yesu Kristo niumbie roho ya unyenyekevu. Lakini kuna ule unyenyekevu ambao sasa mtu iko nao kwa asili, ni asili yake tu, ni mnyenyekevu. Ina maana kama ukijikagua kwamba asili yangu mimi kwetu unyenyekevu haupo, ingia kwa maombi. Maana anasema kila aliye na kiu na aje kwangu. Kuna vitu ambavyo tuna demand kwa Roho Mtakatifu hatuna. Yaani kuna watu tangu wamezaliwa kitoto kidogo tu kiburi, kitoto kidogo tu kikikuwa kiburi, shule msingi kiburi, mpaka umekuwa mwanamke kiburi. Lakini unaweza kuomba kwa Roho Mtakatifu kwamba Baba, niumbie roho ya unyenyekevu, niumbie moyo safi, na roho ya unyenyekevu itakuinua katika jina la Yesu. Sema Roho Mtakatifu. Hebu sema tena Roho Mtakatifu, niumbie moyo wa unyenyekevu. Roho ya unyenyekevu iumbike ndani yangu kuanzia leo katika jina la Yesu. Sema amen. Namba mbili, kichochezi namba mbili, kuwa na Roho Mtakatifu ndani yako. Kumtaka Roho Mtakatifu ndani yako. Kumtaka, kumtafuta, kumhitaji Roho Mtakatifu ndani yako. Aumbe vitu, atengeneze, akufinyange ili upate neema ya kuinuka tena. Jina la Bwana Yesu Kristo libarikiwe sana. Nisikilize pole pole. Nisikilize pole pole. Ili uweze kuinuka, unahitaji nguvu za kuinuka. Hatuinuki tu. Kuna kitu kilisababisha wewe ukabaki pale pale au ukaanguka. Sasa ili uinuke unahitaji power. Na hiyo power, hiyo nguvu ni spiritual power, ni nguvu ya kiroho. Na hiyo nguvu ya kiroho inapatikana wapi? Kwa Roho Mtakatifu. Kiwanda cha kugenerate nguvu, kiwanda cha kufyatua nguvu ni Roho Mtakatifu mwenyewe. Kanisa, mnanielewa? Maana yake ni nini? Unataka kuinuka, jifunze kumtaka Roho Mtakatifu kama roho wa maelekezo. Asifiwe Yesu Kristo. Ukimkufuru Roho Mtakatifu hautasamehewa. Maandiko ndivyo yalivyosema. Ukimkufuru Roho Mtakatifu hautakaa ukainuka. Kwa mfano, umeingia kwenye anguko la kibiashara, Roho Mtakatifu Ataanza kukutrain namna ambavyo ulikuwa una forgery, una roho za forgery. Usipojifunza kumtii Roho Mtakatifu anayesema na wewe kwa ndoto, anasema na wewe kwa maono, anasema na wewe kwa mawazo, anasema na wewe kupitia watumishi wake, ukampuuza, huwezi kuinuka. Maanake tunapokwenda kwenye majira ya kuvuka mwezi wa sita, jifunze kutii kile Roho Mtakatifu anasema na wewe. Na uzuri wa Roho Mtakatifu anazungumza kulingana na level ya mtu, na kila mmoja aliyoko hapo Roho Mtakatifu huwa anasemaga na wewe. Ila sasa tatizo lako wewe una roho ya kupuuza. Unakumbuka wiki iliyopita, wiki kama mbili tatu zilizopita, nilimuona Mama Bless ameshuhudia kitu. Anasema mume wangu aliniambia, mume wangu aliniambia, akakipuuza. Alipokuja hapa, mimi hata mume wake sijaongea, Mungu akasema kile kitu kinabia. Alisubiri unabii uje mara ya kwanza, mara ya pili. Ukiwa una tabia ya kusubiri kwa staili hiyo, utachoka sana njiani na utafika umechoka. Sisi tutakachokusaidia ni kukupa pole. Roho Mtakatifu ni roho awainuaye wengi. Roho Mtakatifu anakuambia tulia, unasema nasikia kwenda. Roho Mtakatifu anakuambia nenda, unasema nimechoka. Roho Mtakatifu anakuambia amka, wewe usinziae, ufufuke katika wafu, naye Kristo atakuangaza. Unasema sasa hivi uchovu umezidi. Manake unapotaka kuinuka kwenye jambo lolote, pamoja na kwamba una maamuzi yako, jifunze kumpa nafasi Roho Mtakatifu ili awezeshe spidi ya kuinuka. Hatutendi tu, hatufanyi tu, hatuombi tu, hatufungi tu. Jina la Bwana Yesu Kristo lisifiwe. Eti mtu jana nimeona nini anapita kwenye mtandao, anasema ameibuka na cobra, njugu mawe za upako. Njugu mawe za nini? Za upako. Mnapewa pale kanisani. Kwa hiyo zinakuwa zimeshapikwa, anakulisha kwanza kijiko, alafu napewa na sahani. Baada ya hapa hivi huyo Roho Mtakatifu ndani yako amefika mahali amekufa, yani kabisa, yani huwezi kutambua kwamba hiki mbona kama hakijakaa sawa. Huyu ni Roho Mtakatifu au Roho Mtakavitu au Roho Mtakafujo? Kwa nini usifike mahali ukatangaza kwamba hivi kweli ni kweli hapa tumepigwa, lakini kwenye njugu mawe za upako, eh? Mtu mwingine pale nikasoma comment anasema tunasubiria, akasema mimi nasubiria nabii atakayeibuka na chips mayai za upako, anasema hapo nitakusubiria sana. Akasema maana nimesimisi mno. Roho Mtakatifu usipojifunza kumpa nafasi utakuwa unaishi maisha ya kukurupuka. Hebu ngoja nikupe mfano kwa sababu tunatembea na Ayubu. Hebu fikiri mtu ameshakwambia kufuru Mungu ufe, alafu huku mbele inakuja neema na baraka, mnainuliwa. I say, kama una Roho Mtakatifu utamtimua. Kwenye matatizo ulisema nife, ni vimesharudi unasema namwambia hebu kaa mbali na mimi bana. Inahitaji Roho Mtakatifu kwenye kuvumilia matatizo. Inahitaji Roho Mtakatifu eti. Haleluya. Hebu sema inahitaji Roho Mtakatifu. Sema tena inahitaji Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unapotaka kuanza process za kuinuka tena, anza kumpa kipaumbele Roho Mtakatifu. Zakaria 4:6. Ukimbie pale. Lakini naye andika kwenye hicho kipengele nasema vichochezi vya kuinuka tena. Namaliza hili somo leo na sitalirudia huko mbele. Maana yake Roho Mtakatifu ni roho wa spidi ya kiungu. Ndio maana nasema unapotaka kuinuka, mtake Roho Mtakatifu. Jifunze kutii maelekezo na maagizo ya Roho Mtakatifu. Atafuta watu wengine ambao wamepita kwenye maanguko. Asilimia 80 ya watu ambao tuko kwenye maanguko ni watu ambao wana roho ya kupuuza. Totally. Ni wapuuziaji. Mimi Ya kiungu. Usipotii cha Roho Mtakatifu utatii cha roho wa giza. Ndio kanuni zilivyo. Karibu usome, mtumishi wa Mungu.
Kitabu cha Zekaria sura ya 4 mstari wa 6.
Ndio.
Akajibu akaniambia akisema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli kusema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali kwa Roho yangu, asema Bwana wa majeshi.
Amen. Si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho wa Bwana. Sikiliza, hivi unajua kwamba kuna watu wana uwezo kuliko wewe, wamesoma kuliko wewe? Ukiangalia maisha yao, ana digrii zake nzuri, lakini mkute saa 2 usiku pale Maua, ameshajikojolea, amesha kunywa, yaani Roho wa Bwana alishaondoka, hawezi kushuhudia kwamba hiki ni kitu kichafu. Anasema kunywa kidogo, kunywa kidogo, kunywa kidogo, utamalizia mwenyewe. Manake roho wa kumwambia that is danger hayupo. Lakini akakuta kijana darasa la 7 kana hata form 1, lakini kako smart tu vizuri kama mimi. Si kwa uwezo. Vipi? Hivi nini kinakuwezesha? Si kwa uwezo. Hivi unafikiri unaweza kashinda dhambi kirahisi? Unajikuta tu kila wakati unadondoka kwenye uzinzi, kila wakati unadondoka kwenye dhambi fulani, kila wakati wewe ni yani ni eh? Unajua kuna watu wana maisha ya kiroho ni kifafa. Hajawahi kusema huu mwezi nasimama sasa, huu mwezi nasimama sasa. Hakuna, lazima huu mwezi, yani ni stock nje ya roho, huu mwezi yani stock. Yani hajawahi kusimama yeye kujisimamia. Kwa nini hajampa nafasi Roho Mtakatifu? Yeye ana roho wa machafuko, ana roho wa giza, yani roho wa kifafa ni kuanguka, ni kuanguka, ni kuanguka, ni kuanguka. Akija hivi kanisani utamwona analia, anabubujika, ora pashakataya rebo bobozika, wewe ni Mungu, hakuna kama wewe. Anaondoka, anaondoka kabisa, amejazwa kale kamoto, anaondoka nako. Anapoondoka nako Jumapili, kutana naye Jumatatu jioni, kile kile kinguo kichafu, kile kile kinguo cha ndani ndo anavaa nje, yaani anafanya nje ndani. Sasa unajiuliza huyu roho wa amuongoza amehamia wapi? Mbona hii nguo ya nje imehamia ndani na ya ndani imehamia nje? Manake roho wake aliye naye ni roho. Haiwezekani kuwa na kasi, haiwezekani kuinuka bila Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni lazima kama unataka kuinuka tena, kama unataka kufika kwenye level, another level, husisha Roho Mtakatifu. Kitabu cha Matendo ya Mitume 8:39-40. Kama unataka kuinuka kwamba I want to pray, nataka nianze kuomba tena, nataka kuwa mtu wa mkesha, nataka kuwa mtu wa ibada, nataka kuwa mtu wa kazi, nataka kuondoa hii roho ya uvivu. Manake iko hivi, ukiwa roho ya uvivu, kinyume chake ni roho ya nini? Kinyume cha uvivu, kinyume cha uvivu. Halo, form 4. Kinyume cha uvivu wa mama, kinyume cha uvivu. Hili darasa la leo ni baraka. Kinyume cha usingizi, kinyume cha kukaa, kinyume cha kukimbia, kinyume cha kuinuka. Haya, kinyume cha uvivu. Wangapi wanakubaliana na mimi kwamba kinyume cha uvivu ni bidii? Wangapi wanakubaliana kwamba kinyume cha uvivu ni kuchapa kazi? Wangapi wanasema hatuna upande wala sijibu sio sahihi? Sasa ukiwa mvivu, kinyume chako utafanya nini? Aendelea kuwa mvivu sasa. Ndio kinyume chake. Tukianza kuona kuna bidii, Hii ngoma tumeikemea sana kwa habari ya kuchelewachelewa ibada. Sasa hivi nikiangalia saa naona praise imeshakaa. Mungu awabariki. Mmeanza kuonyesha bidii. Wapigie makofi praise and worship. Kumbe wanaweza, walikuwa na uvivu, tulipowakemea na kusisitiza wameanza kwa yole. Wewe mchelewe tena Jumapili nyingine. Maana tumegundua kinyume cha kuchelewa ni kuwahi. Sasa hapo mkiwa mnatuanza kutufurahisha vipindi vyenu, wala tutagusa wala tutawaingilia kwenye eneo lenu. Mkiona tumewaingilia na sisi mnakuja na lakini mmetuingilia. Tuanze kuwa na bidii kama hii. Sio nafundisha watu wawili, watu wale wale Jumapili ile ile, Alhamisi ile ile, na wewe njoo kaa hapa sikiliza neno. Kishapata moto sasa unaenda kuhudumia watu. Anayenielewa sema amen. Karibu sote tunamalizia hili somo letu afu tunaingia kwa maombi.
Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 8:39-40. Kisha walipopanda kutoka majini, Roho wa Bwana akamnyakua Filipo.
Ndio.
Yule toashi asimuone tena. Basi alikwenda zake akifurahi. Lakini Filipo akaonekana katika Azoto, na alipokuwa akipita akihubiri Injili katika mji yote hata akafika Kaisaria.
Amen. Inisha. Anasema Roho Bwana akamnyakua. Roho Bwana akamjaza. Filipo tena akaonekana akihubiri Injili. Maana yake nini? Roho Mtakatifu ndio roho atakaye kunyakua kutoka kwenye maangamizo. Roho Mtakatifu ndiye atakutoa kwenye maanguko. Roho Mtakatifu ndiye atakunyakua kutoka kwa wanyang'anyi. Roho Mtakatifu ndiye atakunyakua kutoka kwenye umaskini. Roho Mtakatifu ndiye atakunyakua kutoka kwenye huo uzembe. Roho Mtakatifu ndiye atakunyakua kutoka kwenye hizo nguvu za giza zilizokuzingira. Roho Mtakatifu ndiye atakunyakua kutoka kwenye mizimu ya ukoo wenu. Roho Mtakatifu ndiye atakunyakua ukae kwa ndoa. Roho Mtakatifu ndiye atakunyakua kutoka kwenye wengi ambao wana roho za kiburi ambazo mbele yao ilikuwepo kaburi waangamizwe. Roho Mtakatifu anakunyakua. Ndio maana ya umuhimu wa kusimama na kuwa na Roho Mtakatifu. Asifiwe Yesu Kristo. Kuanzia leo anayetaka kuinuka amkumbatie Roho Mtakatifu. Nimesemaje? Amkumbatie nani? Haleluya. Mtambue Roho Mtakatifu na umpe nafasi. Kama unataka kuinuka, mpe nafasi. Hivi wewe, ngoja nikuulize kitu. Unajua kabisa uko na wachumba 7. Uko kwenye mahusiano na wanaume 7. Uko kwenye mahusiano na wanawake 6. Anasema mchungaji, naenda, hebu ngoja nikuulize, niko na Abdara, niko na Juma, niko na Danieli, niko na Yusto, niko na Erasto. Nataka hapo ni beti. Nasema naandika vile vikaratasi vyote majina yao, alafu nakunja hivi. Nimeingia kwenye maombi ya siku 3 kavu. Ninamwaga chupa nje. Nitakachokigusa, alafu nashangaa wewe umeokoka unagusa Abdara. Hapo ndio kitakapoumana. Hauna Roho Mtakatifu ambaye anaweza kukudirect. Unaishi maisha ya beti. Hebu sema mbaya. Haleluya. Unakadiria au unataka kuinuka? Mimi nimekuwa nikifanya tafiti za ajabu ajabu kidogo juu ya watu ambao unakuta wanakuja ofisini na mimi nataka kazi. Ukimuuliza kazi gani, hapo ndo kipengele. Pale nyuma bana kuna choo changu kimeziba, nisaidie kuziba. Ambaye lakini si umeomba kazi. Maana unakuta huna Roho Mtakatifu kuweza kutoka kwenye hayo maeneo. Asifiwe Yesu Kristo.
Hebu mwambie Roho Mtakatifu, nisaidie niinuke tena kwenye hii hali niliyo nayo katika jina la Yesu. Haleluya. Namba 3, nafundisha vichochezi vya kuinuka. Namba 3, uwezo wa kujitofautisha na wengine. Uwezo wa kujitofautisha na wengine. Uwezo wa kujitofautisha. Who are you? For a certain time. Kwa kadiri ya neema Mungu aliyokusaidia, wewe ni nani? Ukishaanza kuwa na uwezo wa kujitofautisha na wengine, hauishi kwa mkumbo, hauishi kwa haiende. Hapo tunasema mtoto ameanza kukua kiroho. Hapo tunasema Roho Mtakatifu ameanza kutenda kazi ndani yako. Paulo anasema mimi nilikuwa huko gizani, sema sasa sienendi kama wakati huo. Uwezo wa kujitofautisha. Umeokoka, lazima uanze kujitofautisha. Inasema wala msienende sawa na dunia hii, bali mjazwe Roho. Unapoweza ukasimama ukakaa na watu wengine kimazungumzo, kimavazi, kimwenendo, huwa unawezaje kujipima kwamba mimi niko tofauti na hao? Na unataka kuinuka. Kuna viwango Mungu amekuandalia kuinuka, lakini wewe tatizo bado una maisha yale yale ya kujifananisha kama wale wale, kama ndugu zako wale wale. Lazima ufike mahali pa kuwa na kiwango cha uwezo wa kujitofautisha. Biblia inasema kilichomuinua Ayubu si kwamba alirudi kwenye biashara tena. Biblia inasema Ayubu alianza kuinuliwa the moment alianza kuombea ndugu zake. Tangu mwaka umeanza, nani amekushirikisha kwamba hebu sasa ndugu yangu Samsoni, hello, hebu nibebe kwenye ile eneo. Au natafuta pesa, nibebe bana, niombee. Anasema ana maisha yale yale, tunakunywa naye huyu huyu, tunapiga naye soga huyu huyu, tunateta naye huyu huyu. Maisha haya aliyo nayo ni haya haya, kama alivyokuwa mwaka jana na mwaka huu yuko hivi hivi, hana mabadiliko huyu huyu. Sasa nimshirikishe. Jifunze kuanza kujitofautisha ukitaka kuinuka. Kuna mtu mmoja amenielewa? Anza kujitofautisha kwamba mimi, unajua kuna wakati mwingine hata kwenye ndoa unaweza ukakaa unaendelea kudharaulika kama mwanamke kwa sababu ya tabia zile zile. Wakati nikizungumza na wanandoa nawaambia, unapokuwa huko kwa ndoa ulikuwa hujaokoka, sasa uko kwa wokovu, onyesha difference ya kwamba mimi ni mwanamke sasa ambaye nimeokoka. Bado na matukano yale yale, bado na kiburi kile kile, bado mavazi yako ni yale yale. Nakumbuka kuna kipindi fulani kuna mwanamke mmoja akaja ofisini akasema, mchungaji, mimi nieleze kwa habari ya hizi suruali suruali na mavazi haya. Mimi navaa bana. Nikamwambia hiyo sio. Akasema sasa naenda kumgawia ndugu yangu. Nikamwambia huwezi kumgawia ndugu yako kitu ambacho hakifai, leta hapa tuchome moto. Lakini na suruali nzuri tu za Kikongo hazionyeshi hata maumbile. Yaani ni nzuri tu. Suruali ni suruali, hata kama ni nzuri itabaki kuwa suruali. Mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume. Haleluya.
Amina.
Unajua ni suruali ya kike, mbona hawajasemaka gauni ya kiume? Hii ni suruali ya kike, sio ya kiume.
Ile suruali inatenganisha mguu mmoja hivi, itabaki kuwa suruali. Jipime, jitofautishe. Unakaaje kwenye standard ya Mungu kama mtu uliyeokoka? Kwa nini wanaume wengi wako duniani? Ni kwa sababu ya tabia zenu wenyewe wanawake mnazoendana nazo kwenye ndoa. Mnakumbuka tulikuwa na kijana mmoja mzuri sana hapa, alikuwa ni Muislamu, tukamhubiria akaokoka, tukambatiza. Tabia zake yule mwanamke zilisababisha yule akarudi mpaka leo. Akasema kama Ukristo uko hivi, ngoja nikaoe wanawake wanne nimsaidie huyu mjinga. Tumepambana, yule mama anasema tu, hebu mchungaji funge na kuomba, mimi ni mwenyewe mwenzako nafunga na kuomba. Akaokoka bana. Ngekewa ikamwangukia bana. Alafu simba alishakuja hapa. Sana abudu sasa ilikuwa kama 2023. Akaenda mwanamke yule yule aliyo madhabahuni akampiga tukio mwanaume. Mwanaume alikuja analia kama mtoto. Akasema kwa kweli naomba Mungu aliye madhabahuni nisamehe. Mpaka leo sijawahi kuona uso wake. Kwa sababu ya tabia hizo. Tofautishe. Yaani kwa mfano ukitaka mmeo aanze kuvutika kuja kanisani kama hajaokoka, show the difference kati ya kipindi ulikuwa hujaokoka na kipindi umeokoka. Kuna kitu anze kukionyesha kitofauti, practical. Injili ni matendo. Yaani injili ya matendo inahubiri kuliko hii injili ya kwamba upokee vitu ambavyo hujaona. Jifunze kwenye kuinuka. Unaposema nimeinuliwa, show practical. Jifunze kujitofautisha tunapozungumza kuna kuinuka tena. Jifunze kujitofautisha. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna yale maisha ya kale na kuna maisha ya usasa na kuna maisha ya baadaye. Kwa hiyo kuna hatua mtu anaweza kukusupport kwamba hii ngoma imeanza kubadilika. Jina la Bwana Yesu Kristo lisifiwe. At least anza kujitofautisha. Anza kuonyesha injili ya matendo kwamba nataka niinuke. Asifiwe Yesu Kristo wa Nazareth. Nafikiri kuna mtu ananielewa vizuri. Kwa tunapozungumza kwamba kuna kuinuka tena, hebu jiulize, Ayubu anayesema hapo watakapokuangusha ndipo utakaposema kuna kuinuka tena, naye mnyenyekevu Mungu atamuinua. Sasa kwenye unyenyekevu wako Mungu anakuletea kipimo. Yule yule aliyekuwa adui yako, yule yule usiyempenda, yule yule aliyekuuzi, yule yule aliyekupiga, yule yule aliyekusema vibaya, Mungu anamwambia muombe. Na unasikia ndani yako kabisa, unasikia moto, muombe. Unasema hakuna. Ukienda hivi unasema muombe. Ungekuwa ni wewe, utamnyenyekea Mungu au utajisikiliza wewe? Na hao ndio walikuwa wamebeba utajiri wa Ayubu. The moment he started to pray for others, wale ndio walileta dhahabu, wale ndio walileta almasi, wale ndio walileta tanzanite, wale ndio walileta mifugo, kwamba kwa kweli Ayubu, tunajua ulipita changamoto. Katikati ya hizo changamoto zako ni kweli tulisikia ulikuwa na ng'ombe 500, wote walipigwa na radi wakafa, lakini kwenye mifugo yangu nilikuwa na mimi na ng'ombe 100. Hebu chukua hata 10 wasihitaji. Hivi do you know when you pray for others, hao ndio wateja wako? Yule yule jirani unayepiga kila siku, naua kabisa, namfuta kwenye huu mtaa, namfuta. Alafu unajua kesho ukiendelea kumwambia Baba ustawishe na mimi nistawishe nikiwa hapa, siku moja huyo huyo. Inahitaji unyenyekevu wetu. Sema inahitaji unyenyekevu. Kuna maadui wengine Mungu hawaondoi. Anataka kutofautisha kwamba there is a gap kati yao na wewe. Lakini ili akutofautisha lazima kutengeneza. Kubali kutengenezwa na Bwana. Nasema kubali kutengenezwa na Bwana. Kubali kutengenezwa na Bwana. Nasema kubali kutengenezwa na Bwana. Na Roho Mtakatifu akishaingia ndani ya mtu anachokifanya.
Mtakatifu haingii tu ndani yako kwenye mambo ya ovyo ovyo, anaingia kufanya matengenezo. Matengenezo ni yapi? Kukutofautisha kwamba ulikuwa ni mti ukakatwa mbao huko Iringa, ukawekwa kwenye gari ukasafirishwa. Ulipoingia ndani mbao, lakini at the end ya kuwa mbao tunataka tuone kiti. Haleluya! Yalikuwa ni yale yale makopo tunayookota kila siku tunayodharau, lakini yale makopo tulikuwa tunapiga teke. Ukishakunywa maji kopo limeishia pale. Alafu kuna jamaa mmoja namuona mchafu ameliokota, amelipeleka kiwanda cha Mchina. Kiwanda cha Mchina kimepitisha kwenye moto. Kwenye moto yamekuwa uji. Uji umekuja kutokea hiyo plastiki uliyokata. Ah, hiki kiti kizuri. Sio kiti kizuri. Kilishapita kwenye moto. Hii injili hamwezi kuipenda, lakini acha niseme na wewe ninapomaliza mwezi.
Amen.
Kama hutakubali kutengenezwa na Roho Mtakatifu, huwezi kufaa kwenye kuinuka. Una matengenezo. Lazima Roho Mtakatifu akutengeneze kwenye kutofautisha. Sasa kwenye kutofautishwa. Asifiwe Yesu Kristo. Kwa mfano huwa napata shida sana. Nilikuwa namuuliza Roho Mtakatifu jambo. Kuna mtu unakuta alikuwa ni jambazi, alikuwa ni mlevi wa kutisha, alikuwa yuko kwenye maisha machafu. The moment ameokoka, Mungu anamwambia rudi pale pale ulipokuwa unafanyaga ule uchafu. Pale anza kuwahubiria. Injili hiyo. Mungu anataka aonyeshe kwamba amekutengeneza, amekutofautisha na wale. Asifiwe Yesu Kristo. Ndio maana naona akina Paulo walipookoka aliwarudisha kwanza Yerusalemu, kule kule walipokuwa wanaua watu. Asho kwamba hata kina Paulo walikuwa wanaikataa injili wanaweza kuokoka na wakawa watu wazuri. Baadaye akamtuma sasa Yerusalemu, mataifa mengine. Kubali kutengenezwa na Bwana. Kubali kutofautishwa. Ili uweze kuinuka lazima uanze kutofautisha. Yaani the moment utaanza kuona there is a process ya kuanza kutofautisha, hata hatua moja. Unaanza kuona ukivaa ile ile jeans iliyokatwa na kuchanachana na kukatakata hizo unazijua. Yaani ulikuwa ukivaa wakati ndio au hata kwa kanisa you are so comfortable. Uko vizuri. Hakuna mtu anayekushuhudia, lakini sasa hivi hii nguo kwanza najiangalia. I said ni kweli sijapata ya kubadilisha. Roho wa neema nitokee. Unaenda kwenye yale masuruali una kuchagua sasa. Unaanza kusema hii hainifai. Umeanza kutofautishwa. Mdogo mdogo tu. Sasa watu wengi hawataki hizo process. Kwenye kuinuka kubali kutofautishwa katika jina la Yesu. Nasema kwenye kuinuka kubali kutofautishwa katika jina la Yesu. Kubali kutengenezwa na Bwana uwe chombo kinachofaa kwa ajili ya ufalme wa leo, wa kesho na kesho kutwa, ili ufae katika mahali ambapo wengine hawafai. Sema amina. Jambo la mwisho, kataa maisha ya kufungwa na usingizi wa kiroho. Inuka wewe usinziaye, tafutie maandiko. Usingizi wa kiroho. Usingizi wa kiroho. Kataa kwa nguvu zote maisha ya usingizi wa kiroho. Kila unapoinuka kiroho, unayapa maisha yako mwendo. Kila unapoanza kuinuka kiroho, eneo lolote la kiroho, ukianza kuinuka, maisha yako yameanza kwenda. Unaona kama sister pale, nilikuona tumeanza maombi tu ya saa 2 ameshafika. Yaani the moment ukitia hiyo bidii, utaanza kuona chemchemi za Mungu zikiingia ndani yako. Yaani kwa mfano kuna mtu ukiitisha sadaka, yaani ndo anachukia, anasema yaani hapo ndo wachungaji yaani hapo ndo mnaponichoshaga yani. Kwenye habari kwenye alo, yaani usiseme fungu la kumi, usiseme shukrani, usiseme sadaka ya kinabii, usiseme sadaka, yaani inapofika point ya Aisee, yani da, hapo ndo wachungaji, hapo ndo nawaonaga wote ni wapigaji. Hakuna wachungaji hapa mjini. Wote huu mji wote ni wapigaji. Sijaona hata mchungaji wala mtume wanaambia hakuna. Mbona unasisitizaga sana sadaka? Aisee, kwenye eneo la sadaka, yaani utashangaa tu mchungaji anakusisitiza sana. Ukiwa unachukia hilo eneo, you can never grow. Lakini sasa unaposikia, mbona kama mchungaji yaani umeshangaa tena katikati ya wiki umekuja, lakini mchungaji hajatangaza hata sadaka tu, mtumishi wa Mungu, lakini sadaka yangu kwa Bwana, sadaka yangu kwa Bwana, sadaka yangu kwa Bwana. Are you serious? Vipi? Kwa hiari yako umeleta. Ukianza kuona umeanza kuamka kwenye mambo ya kiroho, there's the steps. Kwa sababu kwenye mambo ya kiroho, kabla hujapata training ya kanisani, kabla hujapata training ya mchungaji, kabla hujapata training ya mumeo au mkeo, anza kujitrain wewe kwamba leo nina maombi fulani ambayo yatanisababisha no chai. Anza. Nilikuwa nasikia ushuhuda wa baba mmoja anasema walikuwa wakiomba kwa habari ya ada ya mtoto. Wanadaiwa kama 800,000 ya ada ya mtoto. Mtoto chao kiko darasa la 5. Yule baba amepambana na siku za kulipa zile ada zimeshafika na mtoto amesitishwa shule. Sasa jioni moja amerudi, yule baba amefadhaika sana. Yule mtoto akamwambia mama yake, aisee, naona baba kama yuko sawa. Kesho asubuhi nikiamka nitakuwa na maombi ya kufunga na kumwombea. Akasema huyu mtoto ana mitani huyo. Baadaye walipoenda kulala, wakati wanasali sasa wanasali, yule mtoto akamwambia kesho nitakuwa na maombi ya mfungo, nataka nimwombee baba. Asifiwe Yesu Kristo. Sasa angalia kitu cha ajabu sana. Baba akasema nampa mtego huyu mtoto. Kulipokucha akamwambia mama, tumpe mtego. Namjua huyu mtoto anapendaga sana nyama. Kwenye ishu ya nyama ndio ugonjwa wake pale. Nunua nyama robo, ikange vizuri, alafu iwe inanukia. Pika na pilau, weka pale. Tena ikiwezekana bakiza na kasupu kidogo pale asubuhi. Asubuhi saa ya supu, akamwambia kuna chai na chapati pale na supu. Akamwambia si niliwaambia mimi nimefunga. Ambaye acha mitani ngoja. Akasema acha kwanza njaa nimkate kate kwanza saa 8 pale. Pilau likaanza kupikwa linanukia. Anashangaa tu mtoto hata haingii kule jikoni, maana amekaa mahali fulani. Anachoomba hata wasikii. Saa 8 ikafika wakapakua msosi. Bwana mtoto wetu chakula tayari bwana. Akasema mimi niliwaambia nimefunga. Utasema hapa nina ngoma hapa. Ni mwanangu ameanza kubadilika kiroho. Anza kujitolea. Umelipata hilo andiko? Masimu hujapata hilo andiko. Sikiliza kwa mimi. Jifunze kujitrain wewe kwenye mambo ya kiroho kama unataka kuinuka tena. Jifunze sana. Nisikilize vizuri kuja kwenye ibada. Unataka kufanikiwa, kama rohoni hujakaa sawa, achana na mafanikio. Achana na kuongea neno mafanikio. Achana kuongea ndoa yenye mafanikio. Achana kuongea afya ya kiungu yenye mafanikio. Afya tu inahitaji kitu cha kiroho. Utameza pale. Hebu endelea kumeza pana na hizo aspirini. Endelea kutiwa na madilipo. Wenzako tukisikia kuumwa, dawa yetu tunarudi kwa madhabahu ni rika ramataba sheke tayabale. Malaria ilipotelea wapi? Mwaka umeisha, mtu hajameza dawa. Miezi 6 imekauka. Wewe ukipata kapesa, ukifikisha tu 10,000, mafua yakianza unatafuta kila dawa. Ikiisha tu 10,000 unasema yes, nimemweza. Mimi napendaga sana kipata tu laki. Na wewe unavyopenda dawa, nyumba umeshaigeuza duka la dawa. Hiyo roho ishindwe kwa jina la Yesu Kristo. Tunahitaji afya ya kiungu, hatutaki kujitrain kwenye mambo ya kiroho. Hiyo afya itatoka wapi? Haiwezi kupatikana. Kwa hiyo tunapokuwa kwenye kanuni za kuinuka tena, kutaka kufanikiwa kwenye eneo fulani, nimechoka na haya magonjwa.
Lazima kuna namna umejitrain. Nimechoka na umaskini, lazima uanze kuacha usingizi, uanze kuacha kupuuza usingizi. Ni kupuuza mambo ya kiroho. Ndio maana unapokuja kwenye swala la mafanikio ni pembe tatu. Huku juu kwenye mafanikio wako wachache. Tukipima tu hapa wengi sana unaweza ukakuta magonjwa yamejaa kwenye afya ya kiungu. Wengine na dawa mnatembea nazo. Unaweza kufikiri kwamba ameenda toilet kumbe ameenda kumeza dawa. Ukimweleza Yesu anaponya, anakuangalia, anasema mimi namsubiri Yesu siku za mwisho nikifa. Na yeah. Hivi unakumbuka kuna watu walimwambia, unakumbuka wale Martha na Mariamu? Yesu akamwambia Lazaro, ninapoongea sasa Lazaro anafufuka. Anasema wewe acha vitani. Tunajua ni kweli ufufuo upo, lakini ni ufufuo baadaye. Kuna mtu hajawahi kuamini kwamba Jesus yuko kwenye wokovu kabisa mwaka wa 18 kabisa. Bwana Yesu amina. Anapiga na magoti. Lakini Yesu anaponya, najua kabisa. Hajawahi kutenda jambo lolote. Alafu akasema nina ushuhuda kwenye eneo la afya. Achana na fedha, maana fedha yenyewe imeshakukataa na wewe umeshaikataa. Kwa sababu Mungu hawezi kukupa ulichokikataa. Asifiwe Yesu Kristo. Siku moja nilikuwa ninasikiliza. Kuna baba mmoja anaitwa Pastor Chris. Yupo Nigeria, nilikuwa namsikiliza. Akasema hakuna kitu ambacho ni uponyaji wa kiungu kama maisha ya kunena kwa lugha. Nikasema hii nachukua. Nimeanza kuona kabisa, hebu wakati mwingine unaweza ukaamka mwili umekataa. Unasema hiyo mwili unataka aspirin. Unasema ngoja niingie kwa madhabahu. Haumtafuti hata mtu akukuombea. Ukiingia kwa mfululizo wa kunena kwa lugha kama dakika 20, utasikia kama kausingizi kamekupitia, ukiamka umeshakuwa mzima. Lakini hii inahitaji kujitrain, hii inahitaji kuingia rohoni, hii inahitaji kuwa makini na masuala ya kiroho. Soma kwanza hapo nimalizie.
Kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 14. Hivyo husema,
Anasema hivyo husema, amka,
amka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu, na Kristo atakuangaza.
Kristo anaangaza wote ambao wameamua kuinuka, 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 kuinuka. Alafu unajua kuinuka ni maamuzi. Ni maamuzi. Wewe nikwambie kitu kimoja ninapomalizia haya mambo. Iko hivi. Akili yako ikianza kutreni kwenye mambo ya kiroho, ulimwengu wa roho wenyewe utajua kwamba huyu mtu tuko naye. Tuko naye. Tuko naye kwenye eneo fulani. Hata wale walio kwenye ulimwengu wa giza, ukienda tu pale kwamba unajua bwana mganga, nimekuja nataka kufanikiwa, nataka mafanikio ya eneo la fedha, atakwambia umemaanisha? Anataka kujua umekomaa rohoni, masharti yako utayatii, uko tayari kulala na joka, uko tayari kulala chooni, uko tayari kutoa kafara, uko tayari kujitoa mhanga, uko tayari kupata donda ndugu hapa kila siku watu wanakuona tu mafanikio, unaendesha gari nzuri, lakini uko tayari kujitoa mhanga? Maanake ni issue ya spiritual. Wenzako wameshakuwa na moyo mgumu kiroho. Kiroho ni very giant, ni kitu kingine kiroho. Sasa usipokomaa unataka kuyaendea mafanikio, alafu wewe bado ni mchanga. Kaa nilipokuwa mchanga nalitenda kama mtoto mchanga. Kaa kwenye uchanga. Kwa mfano, ndoa ya kiungu, ndoa ya kiungu, ndoa ya kiungu, ndoa ya kiungu, roho inapiganiwa. Ndoa ya kiungu inapiganiwa, lazima ingie kwa mapigano. Sasa ni swala la ukuaji kiroho. Lazima uingie kwenye darasa la kukua kiroho, mtumishi wa Mungu uliyewahi kwenye ibada. Kila utakapoingia kwenye darasa la kukua, ndipo utakapoingia kwenye darasa la kufanikiwa.
Kila utakapoingia kwenye darasa la kukua, utakuwa umeingizwa darasa la kufanikiwa, kwa sababu Mungu hataruhusu ukue ufanikiwe kabla hujakuwa. Watoto wachanga wapewe vitu vya thamani. Watoto wachanga hawezi kuruhusu Mungu akupe vitu vya thamani. Asifiwe Yesu Kristo. Nilikuwa namuona kijana mmoja alienda akabeti akapata milioni 200. Walipomkata zile mkata serikali akapata kama milioni 180. Akachukua BMW kama milioni 30. Alipochukua ile BMW ya milioni 30, kuna yale mapikipiki yanauzwa kama milioni 9. Mnayafahamu? Kama milioni 9, milioni 10, mapikipiki yale makubwa, akachukua na yenyewe. Akachukua na gari nyingine ndogo, Crownies. Akapiga hela kama milioni kama 90, vitu vya maisha, akaanza kuvaa yale macheni. Yule kijana ikifika jioni kwenye uwanja fulani, anajua pale vijana wao wanachezeka mechi zao, anakuja na ile BMW, anapiga akitoka pale anaenda anapaka, anakuja na pikipiki. Mafanikio yasiyokuwa na darasa ni maangamivu. Hayana unyenyekevu ndani yake. Kwa hiyo Mungu anataka huyu jamaa amepata hela ya kubeti. Hebu jiulize, kwa mfano nyinyi mnaopenda kubeti, najua mko hapa. Kwa mfano leo unatoka kwenye ibada milioni 100 umeipiga. Hebu jiulize ukame ulio nao. Halo. Kwanza Mbagala na hama. Hilo ni namba moja. Namba mbili. Yaani unajua hela za kipepo, hela zikipata mtu ambaye ni kichaa, anakuwa kichaa kweli. Kuna wasanii hao ambao wamebahatika, yani sisi tunapowatazama YouTube ndio wanalipwa hela zetu. Unakuta tu ametoa shingo moja alipovaa. Unajiuliza hii nguo ya kulalia is this net dress hii au ni pesa hizo ambazo zina training. Si mnaonaga? Sikiliza. Tunaenda kwenye darasa la kuinuka, alafu ndo tunainuka. Mtu amekukosea, alafu na amebeba baraka zako na unataka kumwombea. Uko tayari kumsamehe? Umejitrain kwenye moyo wa msamaha? Kwenye hili eneo la package ya msamaha. Wengine tunasema nimekusamehe lakini umejitrain kumbeba? Yesu akasema waombeeni maadui zenu, wabarikini wanaowauzi. Uko tayari kutoa baraka? Uko tayari kuamka kiroho? Lazima uamke kiroho. Ufahamu mentality, kutopuuza vitu vya kiroho. Sema Baba, kwa jina la Yesu, niko tayari kuinuka. Sema tena, niko tayari kuinuka. Maanisha, sema niko tayari kuinuka. Roho Mtakatifu, nipake mafuta ya kuinuka tena. Pale tutakapofika mwisho, nitakuwa na dakika zangu kama 10. Nataka niwape maelekezo ya Roho Mtakatifu aliyosema kuhusu ibada ya leo. Simama kwa miguu yako.